Majaribio ambayo tulianza muda mrefu. Kwanza tulianza majaribio ya kichwa vyenyewe kuviangalia kama vina uwezo mbalimbali. Tulifanya majaribio ya endurance test, tulifanya majaribio ya braking system, tulifanya majaribio ya CCTV camera, tulifanya majaribio mbalimbali ya vichwa na tumechukua karibuni miezi miwili. Baada ya hapo tukaja hatua nyingine sasa ya kukiunga kichwa cha umeme pamoja na mabehewa. Kwa mara ya kwanza nyinyi mlishuhudia tuliunga mabehewa 4, leo tunaunga mabehewa 14, kutoka mabehewa 4 mpaka mabehewa 14. Haya yote tunayafanya kuhakikisha kwamba vichwa hivi vya treni vina uwezo wa kubeba mzigo kama uliokusudiwa. Huko mbeleni tutakwenda kuongeza mabehewa zaidi ili kuona kwamba kichwa chetu cha treni kina uwezo ule ulioundwa. Kama mnavyojua kwamba hii ni treni ya umeme ambayo ina mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa. Kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam ni kilomita 200. Kwa sasa hatuwezi kufikia spidi hiyo ya 160 kwa sababu tuko kwenye majaribio. Ukifanya majaribio, kitu cha msingi kwanza ni safety, usalama. Kwa vile sasa hatuwezi kwenda spidi hiyo, lakini baada ya kumalizika majaribio yote, wakati wa kufanya operations, then tutakwenda na spidi kati ya 150 mpaka 160. Mradi huu ni muhimu sana kwa sababu utabadilisha sana ufanyaji kazi kati ya Dar es Salaam na Dodoma, kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Utaongeza biashara kati ya Dar es Salaam na Morogoro, kati ya Dar es Salaam na Dodoma, mpaka hapo maeneo mengine yatakapokamilika. Kulikuwa na maneno mengi watu wanasema kwamba mbona haendi hiyo spidi kubwa tunazoziona nje. Naomba mwelewe kuna tofauti baina ya high speed train na treni ya kawaida. High speed train kama iliyoko Korea, China, Japan na nchi nyingine, zile inaenda spidi kati ya 250 na kuendelea. Treni zote zinazokwenda spidi ya chini ya 200 ni spidi treni za kawaida. Ukenda juu ya spidi ya 200, kilomita 200 kwa saa ni high speed train. Na gharama ya ujenzi wa treni hii na hii, ile na hii tofauti. Kwa mfano, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tume kilomita 300 tumetumia dola za Kimarekani bilioni 1.2. Dola bilioni 1.2. Kama ingalikuwa high speed train, nitawapa mfano. Indonesia wamejenga kilomita 188. Hiyo ni high speed train, yana spidi kama 300, kilomita 300 kwa saa, lakini wametumia dola za Kimarekani bilioni 7.6, karibuni mara 6 ya gharama ya kwetu. Sasa watu hawawezi kukaa, mtu anakaa kwenye mitandao unalinganisha chungwa na apple, si sahihi. Ukitaka kulinganisha chungwa, linganisha na chungwa. Ukitaka kulinganisha apple, linganisha na apple. Na haya maneno ninayosema yote, mkwenda kwenye mitandao mtayapata. Kwa vile sisi tumeridhika, test ni mzuri, nyinyi wenyewe mmeona. Tumechukua kikombe cha kahawa muda mchache uliopita, tumekeka hapa, hakuna kahawa iliyomwagika. Kama ingalikuwa ile treni ya meter gauge ungaliona kuku kuku, lakini iko very smooth, nyote wenyewe ni mashahidi. Kwa hivyo mimi naomba sana tuendelee, tupeleke habari njema kwa Watanzania wenzetu na tuambie kama Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza, itapofika mwezi wa Julai, mapema mwezi wa Julai, treni hii itaanza kusafiri au kuhudumia abiria kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Mwisho kabisa, ninachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kutuwezesha na kutupa fedha, na leo matokeo nyote mmekuwa shahidi. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, naomba tuendelee. Tukifika Morogoro tutazungumza tena baada ya kumaliza safari yetu. Asanteni sana.